Dodoma, wajumbe wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wamemchagua Sheikh Abubakar Zuberi kuwa mufti mkuu wa Tanzania katika uchaguzi uliofanyika mjini Dodoma. Akizungumza na wajumbe wa BAKWATA baada ya kuchaguliwa kiongozi huyo wa Waislamu, amesema atatumia mikutano mbalimbali kutatua migogoro baina ya Waislamu hapa nchini.
Mengi tutakuja kuzungumza wakati wa vikao vijavyo, kwa sababu baada ya hapa itafanya utaratibu inshallah ambao hautachukua muda mrefu wa kuja kukutana tena kwa ajili ya kuzungumza mambo mbalimbali kwa siku nyingi, kama siku 3, 4 au 5 ikiwezekana, kujadili masuala mbalimbali yanayohusu baraza, yanayohusu kutatuliwa, yanayohusu kujengwa fikra mpya na muondoko mpya. Pia nichukue fursa hii fupi kuwahimiza amani ya nchi. Nchi sasa hivi iko katika mchakato mkubwa sana wa kupata viongozi watakaoiongoza nchi katika upande wa serikali na kuliongoza taifa hili la Tanzania.
Aidha, amewataka Waislamu kuwa sehemu ya ustawishaji amani ya Tanzania.
Kwa hiyo sisi kama Waislamu na kama viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania tuliopewa dhamana kubwa sana ya uongozi wa dini, naomba tuwe vile vile dhamana hiyo tuitumie vizuri katika kuhakikisha kwamba tunalinda amani ya nchi na kuifanya nchi iwe na utulivu na kujiepusha na viashirio na kila jambo ambalo tunaona linaweza kuvuruga nchi hii, kwa sababu Uislamu ni amani. Wanazuoni wake waliopewa dhamana kuuendesha Uislamu ni watu wanaojua maana ya amani ni kitu gani, na ndio maana ikawa ni muhimu sasa tuweze kuilinda amani ya nchi iliyopo na tuweze kuiendeleza ndani ya maeneo yetu mbalimbali, ikiwa ni misikitini, ikiwa ni katika hafalati mbalimbali, ni katika makongamano, ni katika sehemu yoyote.
Sheikh Abubakar Zuberi alikuwa kaimu mufti wa Tanzania baada ya kifo cha aliyekuwa mufti Sheikh Isa bin Shabani Simba kilichotokea mwezi Juni mwaka huu. Hata hivyo, kupatikana kwa mufti wa Tanzania Abubakar Zuberi kumepokewa kwa hisia tofauti, ambapo baadhi ya Waislamu wamemtaka kiongozi wao kusimamia umoja wa waumini wa dini hiyo. Mwandishi wetu Masudi Lihenye ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mursalina Athman ni imamu wa Tanzania Islamic Center TIC ambaye anaelezea umuhimu wa Waislamu kuwa na kiongozi atakayeongoza kutatua matatizo yote yanayowakabili kiimani na maisha kwa ujumla.
Sasa mimi ninachokiona, aunganishe taasisi za Kiislamu ili zote ziwe na sauti hii moja. Zikiwa na sauti moja kupitia yeye, tunaamini Waislamu nchi hii watavuka hatua moja ama nyingine, kwa sababu tayari itapatikana sauti moja ama kauli moja. Cheo anachochukua ni cheo kikubwa, asipokifanyia kazi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja ni mchunga na kila mchunga ataulizwa vile alivyochunga familia yake, vile alivyochunga taifa lake, vile alivyochunga. Anachukua nafasi kubwa, na yeye ana pengine atatoa na ahadi mbalimbali, lakini akumbuke innal ahada kana mas'ula.
Nao baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu wametoa vipaumbele vyao wanavyodhani Shekhe Mkuu alichaguliwa Abubakar Zubeiri avifanyie kazi katika kipindi chake cha uongozi.
Awe shekhe mwadilifu na aweze kufanyia Uislamu vile inavyotakiwa, kuongoza watu katika maadili mema na kukataza mabaya.
Aendeleze shule za Kiislamu kwa sababu tuko nyuma kielimu na Na awe kwenye uangalizi hasa kwenye mambo ya kisiasa, kwa sababu tunarudishwa nyuma kutoka na siasa, kwa sababu kuna matoka mengi tunahitaji sisi Waislamu.
Sheikh Abubakar Zubeir amechaguliwa baada ya kufariki dunia kwa aliyekuwa Sheikh mkuu wa Tanzania Shaban Isa bin Simba Juni 15 mwaka huu kutokana na shinikizo la damu. Sheikh Zubeir amekuwa kaimu Sheikh mkuu wa Tanzania kwa takriban miezi mitatu na kabla ya kuchaguliwa Alhamisi hii na wajumbe wapatao 550 wa Baraza Kuu la Waislamu iliyoketi mjini Dodoma. Masudi Lihenye, Azam News, Dar es Salaam.